Hebu sema kwa jina la Yesu, ninageuza lisinipate. Ukifanya hivyo halikupati. Halikupati. Unaligeuza lisikupate. Nikwambie kisa kimoja kikubwa sana. Siku moja mimi nilikuwa natoka Nairobi, miaka ya zamani, ni mwaka 1995. Sasa nimetoka na basi pale Sirari pale. Ukiwa unatoka kuna Migori bado unapita Sirari, nikapita pale Tarime nikalala. Nilipolala nikakata tiketi ya basi. Nikakata tiketi ya basi, nimelala pale nikakata tiketi ya basi ili niondoke asubuhi. Kipindi kile kulikuwa hakuna barabara ya lami, ilikuwa ni kutoka Tarime kwenda mpaka Mwanza, unasafiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Barabara haikuwa nzuri. Nimekata tiketi nikaenda kulala mahali. Sasa nilipokuwa nalala nikaota. Nikaota lile gari nalo safiri nalo limekimbia kwa kasi sana, lakini anayeendesha ni mimi. Alafu mimi naendesha nimepatwa na usingizi. Yaani nilikuwa naliendesha gari alafu nikasinzia. Sasa kwenye ndoto, kumbuka naota, kwenye ndoto nikakumbuka kwamba naendesha gari alafu nimesinzia. Nikaanza kutafuta breki. Lakini nikiwa nimelala. Nikatafuta breki, we tafuta breki, yani kwamba si nikwambieje, nimelala naota, alafu naota nimelala. Si, yani si nimelala sawa, nimelala kabisa original. Alafu ndani ya ndoto sasa ninaota kwamba naendesha gari alafu nimepitiwa na nini? Na usingizi. Alafu kwenye ndoto kweli nikagundua kwamba nilishalala jamani, Nikaanza kutafuta breki. Natafuta, tafuta, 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 nikakanyaga breki, nikaamka nimesweti. Halafu bahati mbaya naamka na kurupuka sasa, naanza kuomba katika jina Yesu, navunja, nikavunja, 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 nikasema naenda kwenda kuondoka, nimechelewa, gari lishaondoka. Nikakasirika kweli. Sasa nimevunja afu gari imeshaondoka. Kulikuwa na kampuni fulani walikuwa na magari mengine. Nikaenda kuwaonyesha tiketi, bwana mimi nilikuwa nataka kusafiri na gari lenu la kwanza. Wakasema hamna neno, ingia kwenye gari hili. Lakini kwenye gari niliyoingia hakuna siti. Pale anapoendesha dereva pale kuna engine mahala fulani, nikaambiwa nikae pale pamoto kweli. Nina begi langu, wakati tulikuwa na mabegi meusi, nikakaa pale, nikakaa juu ya begi. Begi inachemka mpaka nguo zinachemka. Sasa gari kaenda, mimi nilikuwa siti namba 9. Gari yetu ikaenda, sasa ile basi ilishaondoka kama masaa mawili yapita. Kufika mahala fulani kwenye mteremko, tunaona lile gari lilotutangulia liko kama kule. Sasa huyu dereva wa kwetu anasema tutawapita wale. Bwana, kilichotokea, gari lile tukaliona liko kwa mbele kwa mbali, likaacha njia, likateremka kwenye korongo mbali kweli, likateremka mpaka chini. Pwa! Tunaona, mimi kwa sababu nilikuwa mbele sana, naona lile. Huyu dereva alikuwa anasema, hey, gari imeanguka. Kwa hiyo gari yetu ilikuwa inakimbia liwahi pale ili wakateremke watu kuwaokoa kule. Mimi si nilikuwa nimekaa kwenye engine pale. Tunakwenda kufika tu pale, mimi nashuka haraka haraka, tunakimbia kwenda kule bondeni kuwaokoa watu. Kwenye gari, mimi nikaingia kwenye gari kupitia dirishani. Akili yangu inaniambia nenda kwenye ile namba 9. Akili yangu inaniambia, sio naota sasa. Nikaenda moja kwa moja kwenye namba 9 pale. Kumbe kwenye gari mle kuna majeki fulani ya Tanganyika jeki makubwa hivi. Lilikuwa limewekwa juu. Gari lilipoanguka likachomoka pale kwenye namba 9, likimkuta bwana mmoja likampiga kifuani, analo kifuani jeki, alishakufa tayari. Mimi ndio namuona hivi. Unanielewa sasa? Lakini ilikuwa tu ni kawaida. Kumbe kule kuvunja kule nimeahirisha msiba. Sasa ningesema hivi, bwana, niwahi kwanza kwenye basi, nitavunjia kwenye basi, inakula kwako. Kwa sababu ndoto ni mchoro wa kichawi. Hebu sema mchoro wa kichawi.
Sikiza kidogo, ndoto mbaya ni kwamba ulimwengu wa giza umechola mchoro kwamba leo fulani atakwenda hivi, lakini akifika hapa Mwenge tumechola kuna bajaji moja itakuja imekimbia akiwa anavuka hivi mchote. Mchoro umetengenezwa. Sasa ule mchoro wa kichawi Mungu anauvujisha kwenye ndoto. Ule mchoro Mungu anafanya nini? Anauvujisha kwenye ndoto. Unapokuwa umelala, kwa sababu mchoro ule uliochorwa wa wewe kuchotwa na bajaji ni wa kiroho. Unapolala roho yako ikiwa imeshikwa na Roho Mtakatifu inauona mchoro ule, ila kwa lugha ya kindoto. Hauoni kabisa tukio lenyewe, ila unaona kuna kitu kimetokea, ama ni nyoka amekugonga, unauona ule mchoro. Unapoamka ukivunja, unaufuta ule mchoro. Ule mchoro utatokea, lakini wewe uliyeufuta hautahusika kwenye mchoro ule. Na amuru michoro ya kichawi uliohusishwa wewe usihusike leo kwa jina la Yesu. Michoro ya kuvunjika miguu na ya talaka hautahusika wewe kwa jina la Yesu. Ndiyo maana hebu sema Tanzania tulichofanya tuliufuta mchoro wa korona. Ile korona tuliifutia mchoro. Sasa hivi nikikuangalia kwenye simu yangu, makanisa yetu ya Kenya, wachungaji wanatuma message, baba tusaidie, angalau tutumie hela kidogo tupate chakula. Hakuna kula kabisa, tuko ndani mpaka leo. South Africa wako ndani, Rwanda wako ndani, kila mahala wako ndani. Unapoona sisi tumekusanyika hivi, maana yake kuna mchoro ulikuwa imecholewa dunia, watu wote wakae ndani, mapato ya watu yaharibiwe, nchi ziharibiwe. Sisi kupitia rais wetu akasema watu waombe, tukafuta.